Ukipewa kitu bure haukithamini. Nikasema nikaenda kule nyumbani nikachukua suti yangu nzuri, nikampa rafiki ambaye hakuvalia vizuri, nikitumai ya kwamba atakivalia Sabato inayokuja. Lakini hakulivalia, akavalia suti ile nguo yake iliyofanya nini, ile si sawa. Nikataka kumuuliza, lakini nikaona ukimpa kitu mtu usimuulize, wewe wacha tu. Jumapili akaivalia, akaenda kuchunga nayo ng'ombe. Akamwambia ile niuma. Yaani suti yangu nimekithamini ya Sabato, na unaamua ukipeana unapeana kizuri. Sasa mimi nimepeana kizuri, na kwa sababu haikumgharimu anachunga nayo nini? Ng'ombe. Wapendwa, we don't value vitu kwa sababu havijatuthamini. Lakini if we want to see the value of how much we have been bought, twende kwa msalaba, kwa msalaba. Wacha tuweke an estimate ya vile sisi tuko valuable at the expense ya Yesu kufa msalaba. So mimi ninapoenda kuchagua kitu siangaliagi vitu vya chini. Yeah? Mimi naangalia juu kulingana na vile nimefanya nini? Nimenunuliwa. Amina.
Amen.
Eh? Unajua sisi si bei rahisi.
Amina.
Dhahabu ni expensive, lakini Mungu akaacha dhahabu, si ndio?
Ndio.
Akatununua kwa damu ya nani? Ya Yesu. Sasa kile unachopitia isifanye at least ujishushe uone wewe si kitu. Wewe ndio ulifanya Mungu akamtoa mwanawe akashuka. Na machoni pa Mungu you are a prince.
Amen.
You are a prince and princess. So tembea na ujasiri ukijua I'm a prince. I'm a prince. So mtu anapokudharau anambia, hey, wewe, hebu I'm a prince. I'm a prince. I'm a child of a king. Mimi ni muhimu sana. Mimi nimefanya at least mmoja wa the Godhead ambaye ni Yesu bado ako na alama hata wapi? Miguu. Kwa sababu ya nani? Ya mimi. So Luka 19:10 nasema he came to seek and to save that which was lost. So hii kondoo inatafutwa na sijui kama imepatikana. Hopefully hii makambi itapatikana. Eh? Maana hii makambi kusudi lake ni kutafuta hii kondoo ili ipatikane na iokolewe. So kuna kondoo, kuna shilingi. Shilingi haijui imepotea. Haijui. Sasa mimi nauliza hivi, tutafanyaje shilingi ijue imepotea? Eh? Mwati. Tutafanyaje shilingi ijue imepotea? Na imepotea kwa nyumba. Unajua sio enough kuwa msabato. Maana wasabato ndio waliosema msulubishe, msulubishe. Unajua ni watu wa kanisa. Hakuna watu wabaya kama watu wa kanisa. Watu wa kanisa ndio waliosulubisha. Kwanza vegetarian. Wasabato walisema msulubishe. Ukiangalia kitabu cha Luka 19:4 na 6. Pilato akasema mara mbili, mimi sioni hatia na mtu huyu. Mtu wa ulimwengu aoni hatia na ukweli, si ndio? Lakini wakuu wa kanisa wanaona hatia na ukweli.
Watu wa kanisa ni wabaya sana. Aliyemsaliti Yesu ni mtu wa kanisa. Si ni mtu wa kanisa?
Aliyoongwa
Ehe. Aliyemkana Yesu ni mtu wa kanisa?
wa kanisa.
Mtu wa kanisa. Tena akasema mimi simjui. Na kuna wale watamkana hivi karibuni pia. Si mbali watamkana. Siku hizo zinakuja. Maana wengi hawana experience na Yesu. Ni excitement tu. Wengi wanamguzaguza tu kama wale waliozunguka Yesu, na Yesu akasema nani aliyeniguza?
Aliyenigusa
Petro akasema ni wengi wanakugusa, lakini Yesu akagundua yule aliyemguza. Pengine wewe uko namna hiyo hapa. Shilingi imepotea hapa, lakini haijui imepotea.
nipotea
Imepotea. Ni deaconess, ni diko, ni mzee wa kanisa. Lakini imepotea, imepotea. Lazima itafutwe. Unajua shida ya Laodikia ni moja. Wanafikiri wako sawa. Dada wetu anasema kwa Great Controversy page 264, it is absurd to offer physician to those who are whole. Or at least assume that they are okay. You are first to convince them that they are sick. Otherwise, they will not appreciate you of your labor. Unatibu mtu hajashawishika ni mgonjwa, hata kushukuru. Sisi ni wagonjwa, shida ni ya kwamba hatujui sisi ni wagonjwa. Sasa kabla nikupe dawa, lazima nikushawishi wewe ni mgonjwa. Na makanisa zetu sasa hazishawishi watu ni wagonjwa, wanapeana dawa. Na kwa hiyo ni motivational speech. Hello. Saa hii dhambi iguzwi, maana dhambi ikiguzwa iko uncomfortable. People can't bear mambo ya dhambi. Niambie vile nitapokea bibi mwingine huyu ananisumbua, si ndio? Si ndio? Niambie vile nacheza ile game inaitwa namna. Kuna game nyingine nafanya tu anajinyonga Kisii sana. Aviator. Niambie vile nacheza Aviator nipate milioni kadhaa, si ndio? Tuambie hiyo, usituambie dhambi. Tuambie mambo laini laini. Maana dhambi iko unbearable. Watu wataki kusikia hiyo. Suluhisho letu kama Laodikia ni kwamba at least waambiwe condition yetu iko deplorable, sad mbele ya nani? Ya Mungu.
mbele ya Mungu.
You are first to convince them that they are sick. Alafu ndo waone umuhimu wa dawa. Alafu iwasaidie.
Saidia
Wasaidie. Shilingi imepotea hapa na haijui imepotea. Ndio maana wako busy kama Martha. Ambia Mariamu atusaidie. Atusaidie wageni wa kule, si ndio? Na Mariamu amekaa wapi?
miguuni pa Yesu
Ehe, unajua unaweza kuwa busy for God but you are not there for God. Hatujakataa usikuwe deacon, deacon ni sawa. Lakini kabla ukuwe deacon, umekaa miguuni pa Yesu. Maana hata wale wa Mathayo 7 walisema,
tulifanya.
Bwana, si tumefanya hii na hii na hii, si ndio? Ehe. Hizo vitu unavyofanya, are they motivated by Christ ndani? Shilingi imepotea wapi? Ndani. Kesi ya hii shilingi ni mbaya hata kuliko hizi zingine. Unajua mwana mpotevu alirudi. Nani alimrudisha? Alisikia amechoka, si ndio? Akasema, mimi narudi. Hakuna aliyemleta.
Alirudi. Hao wanakuja. Lakini shilingi iliyo hapa lazima tuitafute. Na uzuri haijapotea bali imepotea ndani. Lakini sasa kuitafuta utaishawishi aje ya kwamba imepotea? Na ako church.
Lazima uwashe taa.
Na tithe anatoa. Bahasha yake tunaona kila siku. Makambi anahudhuria. Alafu unaniambia nimepotea. Wapendwa. Privileges zile Mungu ametupatia kama Wasabato hatujavalue. Hatujavalue kabisa. So hii shilingi lazima itafutwe. Shilingi lazima itafutwe. So jana tukaangalia the reason why Yesu alitoa hizi parables ni kuonesha jinsi anavyo reclaim mwenye dhambi kutoka kwa dhambi. Umaichoka na mshiriki? Kwanza upata ametoka hapa na ameingia kwa hizo zingine hizo. Alafu muende mfanye visitation. Sometimes unaweza regret kwa nini ulienda. Lakini Yesu anaitafuta mpaka aipate. Mpaka aipate. So jana tukaangalia Luka 15 mstari wa 8. Soma. Aidha what woman?
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
Au kuna mwanamke gani? Tukagundua mwanamke ni kanisa?
Kanisa.
Na ile ni kanisa gani? Tuligundua ni gani? Ni kanisa la Ufunuo 12.
12.
12. Kuna distinguishing marks za huyu mwanamke, si ndio? Ufunuo 12:17 inasemaje? Joka akamkasirikia yule mwanamke, naye akaenda ili afanye vita na wazao wanajulikana vipi?
Akaenda wake waliosalia amri za Mungu na ushuhuda.
Wazishikao nini? Amri za Mungu. Je, hili kanisa linashika amri 10 za Mungu? Unajua shetani anachukia hili kanisa kwa sababu ya amri. Kusudi la shetani kutaka kutoa amri kule mbinguni ni kwa sababu zile amri zinaonyesha nani anastahili kuabudiwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ila mimi. One of the distinguishing marks za hii kanisa, they have the commandments of God.
Of God.
Of God. Do you have them kwako? Zinaongoza jamii yako? Zinaongoza watoto wako? Zinaongoza mienendo yako? Maana ulimwengu unajua kwamba amri za Mungu zimegongelewa msalabani. Lakini kupitia kwa sisi tunastahili kuinua amri za Mungu juu juu. They keep the commandments of God. Na sio hiyo tu, nini nyingine? Wana ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Nowadays kwa makanisa zetu, yaani ukisikia Ellen White ananukuliwa, hey, hey, yeah? Wanabahatisha, si ndio? Ilali ndio distinguishing mark ya kanisa. Where there is no vision, the people perish. Unajua kwa nini makanisa zetu zina perish? Hakuna njozi. Testimonies for the Church volume 1 to 9. Viongozi wanakosea tu kwa sababu hazisomi ili wajue jinsi watakavyoongoza kanisa.
Kanisa.
Sasa wazee kile mwabakia ni matangazo. Matangazo ikifanya washiriki walale. Lakini unapoingia mahubiri unaambiwa dakika kidogo tu, sihubiri sana. Sifungue fungu mingi.
Where there is no vision, the people.
Perish.
No wonder wagonjwa wamejaa kwa kanisa. Maana wangekuwa wanasoma testimonies, wangejua jinsi ya kujizuia.
Kuzuia
Kujizuia. Ndio maana kuzini imejaa na testimonies hazihitajiki. Kuna hatred imekuwa kindled against testimonies which is satanic. Usiniambie, acha kuniambia hiyo. Nisomee Bible. Ukikataa testimonies, hivi karibuni unakataa Biblia. Unakataa Biblia. Maana aliye inspire Petro andike na aliye inspire kina Paulo andike ndiye ali inspire dada White andike. Maana ni the testimony of Jesus.
Jesus.
Na tunazikataa. Na testimony haikupeanwa kusupersede Biblia. Ni kwa sababu watu wako wanasoma Biblia. Ndio maana akaja ili aturudishe wapi? Kwa Biblia. Testimony sio Biblia nyingine. Na ili uelewe Biblia lazima usome testimonies. Si kusema Van Pelt, si kusema highly effective marriage ndio inauzwa kwa makambi sasa. Roho nabii uzu sai. Books of the New Order ndo zimejaa kwa makambi sai. Adventist Home hakuna. Kuna young man, kuna young woman. Kifungua ndani wamewekwa wamelala. Ndio picha zimechorwa hapo. Wapi Adventist Home? Adventist Home ukisoma utagundua responsibility ya wamama na ya wazee. Ya wazee. Maana sasa tumejaa na career women, si ndio? Tafuta pesa. At the expense ya watoto kupotea, si ndio? House girl. Unajua kama hutaki kuzaa, dada wetu anasema kwamba kama unajua huwezi lea mtoto wako hata usizae. Wewe you deserve kuitwa mama kuliko uzae uache mtoto na house girl. So unaona ukisoma hiyo utachukia Adventist Home. Sasa inakuletea young man, young woman, si ndio? Inakuletea vitabu kubwa kubwa za afya zinakuambia kula samaki kidogo. One of the distinguishing marks za hii kanisa, wako na sheria za Mungu na ushuhuda. Wewe uko na ushuhuda? Na ushuhuda si Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Hiyo si ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, ya unabii. To the law and to the testimonies. Ushuhuda wa Yesu unakuja mahali kuna amri za Mungu. Kama hakuna amri, hakuna ushuhuda. Hello. Kama hakuna amri, hakuna nini? Ushuhuda. So mwanamke huyu wa Luka 15:8 ni sawa na mwanamke wa Ufunuo 12.
12.
Na joka akamkasirikia. Joka hajakasirika na wanawake wote, amekasirika na mmoja. Are you part of hiyo mmoja? Are you part of it? Na hilo kanisa liko na bana. Inscription imeandikwa, here is the patience of the saints.
Of the saints.
Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Kanisa hili ukisoma kitabu cha Yoshua 4:6, wakati Yoshua alikuwa anavuka Yordani, akaambia watu 12, okota mawe. Okoteni, okoteni, kila mtu okote. Na akaweka monument kubwa. Akasema, watoto wenyu wakiuliza ni nini hii, muwaambie ni ishara jinsi Mungu alivyotuvukisha wapi? Yordani. Haya, soma mstari wa 6.
Ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu,
Nasema jambo hili liwe a sign. Ishara ni sign. Hello? Sign ni bana, si ndio? Sign iwe ishara. Soma.
ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza
Ili kwamba kati yenu watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo wakisema, ni nini maana ya nini mawe haya?
ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Mawe haya?
Leo ukiulizwa ni nini maana ya hii logo, unawapeleka kwa malaika gani mtumishi? Hiyo ni malaika? Hiyo cross iko upside na hizo flames. Wakikuuliza daddy, hii ni nini maana ya hii, utapeleka wapi? Unafungwa. Lakini akikuuliza ni nini maana ya hii, utapeleka wapi?
Revelation chapter 14.
Ufunuo. Zile jiwe zilikuwa ishara. Ndiposa tunapozungumzia mwanamke huyu, ni mwanamke wa Ufunuo 12 ambaye joka akamkasirikia.
12.
Hajakasirika na mwanamke Ufunuo 17. Ni mwanamke Ufunuo 12. Akaenda kufanya vita na wazao wake. Wazishikao amri 10 za Mungu na kuwa na nini?
Na ushuhuda
Ushuhuda. Ushuhuda wa nani? Wa Yesu.
wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu unatusaidia kuona mipango ya shetani kamili. Mipango ya shetani kabisa. Ukisikia mtu anayekataa ushuhuda wa Yesu hapa, dada White anasema you are looking at a tear. Magugu. Magugu. One thing is certain. Anasema vizuri, volume 3 of the Selected Messages, page 84. One thing is certain, ya kwamba wale wanaokataa writings za Ellen White will join the ranks of Satan's banner very soon. Maana maandishi yake ndiyo yanayofungua mitego ya ibilisi zote. Lakini washiriki wasomi, si ndio? Tunasoma. Tunasoma. Tungekuwa tunazisoma, tungekuwa tunaona dhambi jinsi ilivyo. Luka 15:8. Either what man having 10 pieces of silver, ambayo tuligundua ni amri 10 za nani? Za Mungu. Tuliziangalia jana. Kuna amri inayosema usiue. Tunaua kweli? Tunaua?
Yes.
Namna gani? Tunachukia wenzetu, si ndio? Hata hajakukosea. Wewe unasikia tu umemchukia, si ndio? Hata kwa namna ya mankuli tunaua. Sisi ndio tunaokanyaga hizo amri. Kwa hivyo kama unahusishwa na mwanamke huyu, gundua ya kwamba the distinguishing marks ni wanazishika amri za Mungu.
Za Mungu.
Amri za Mungu. There is nothing Mungu anahitaji kwetu outside of 10 commandments. Hakuna. Maana katika Ecclesiastes 12:13 nasema, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man.
And keep his command. Amen.
Mungu hahitaji chochote outside of amri zake 10, and you cannot sin nje ya amri 10. Kama kuna kitu Mungu anahitaji kanisa lake la masalio iweze kuinua na kulitii na kuishi, ni amri ngapi?
10.
10. Na kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini through indwelling Christ sisi wote Tuwahitajika to vindicate God's character.
Amen.
Na unapoziangusha unaungana na Ibilisi ukisema shetani alikuwa sawa, Mungu alikuwa mwongo. Je, amri za Mungu zaweza kutunzwa? Unajua leo hatuhubiri zaweza kutunzwa. Leo tunaambiwa jaribu tu. Mahali unawe perfection saa hii hubiriwi.
Hallelujah.
Saa hii hubiriwi, maana kile tunachokumbana kwa environment ya chini saa hii hatuwezi kujizuia. Wachungaji wanaostahili kuinua sanduku la agano wanapokula kondoo watainua? Hawawezi, maana hao ndio wanaovunja wa kwanza. Mungu anatafuta kanisa isiyo na mawaa, a holy church. All of us must vindicate God's character through the merits of Christ Jesus.
Amen. Jesus.
Luka 15:8. Either what woman having 10 pieces of silver, if she lose one piece, of which tuligundua ni amri ya hii ya Sabato. Vita hizi siku za mwisho ni dhidi ya Sabato. Sabato ndiyo inayomtambua Mungu ni nani, muumbaji ni nani. Unajua vita si dhidi ya amri ya saba. Watakwambia hivi, nyinyi mnaabudu siku, si ndio? Ninyi mnaabudu siku, amri ziligongelewa msalabani. Watakwambia hivyo, lakini nenda uchukue mkewe,
Kwamba umevunja
atakwambia umevunja amri, inasema usizi. Sasa ukimwambia si ulisema zimegongelewa, shida ni ya ngapi?
ya nne.
Ni ya nne. Shida ni ya nne inayomtambua Mungu ni nani. Na kama kuna amri tunayovunja kama kanisa ni ya Sabato. Tunatunza Sabato kama Jumapili. Kuna watu wa saa 4, kuna watu wa saa 5, kuna wa saa 2. Wengi saba skuli wapati. Kitambo kule Kisii nikisoma kule, on Friday kengele ipigwe hivi, hata kama ulikuwa umebeba ndoo na maji unaangusha chini. Sabato imeingia. Na ukikuja Jumamosi town, duka zimefungwa, unauliza watu wameenda wapi? Lakini leo biashara inafanyika kufanyika. Na shetani amedeceive almost asilimia kubwa ya ulimwengu ya kwamba Sabato imegongelewa msalaba. Msalaba. Kwa nini tutunze Sabato kama siku ya kwanza ya juma? Kwa nini? Kwa nini tupike na Sabato? Wapendwa, amri moja tu ndiyo mwanamke huyu alipotea na alipoteza katika zama ya giza.
Ya giza.
Twastahili kuitafuta, na tuligundua mwishowe walipoipata, walipata ama wakupata?
Walipata.
Walipata ama kuipata?
Walipata.
Tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Tunayo. Hii wiki ni ya Sabato ama si ya Sabato?
Ni Sabato.
Hii wiki tunafaa kuvaa aje kama ni Sabato?
Special Sabbath suit.
Ehe. Wangapi wanajua ni special Sabbath suit? Wangapi wanajua hivyo? Wangapi wamevaa? Sasa unapomwambia majirani ya kwamba ni Sabato, wewe umevaa Sabato? Eh? Na unatafuta hiyo shilingi na umeipata kweli? Si hii wiki ni Sabato?
Ama makambi si Sabato? Vita ni dhidi ya Sabato. Katika kitabu cha Great Controversy 608 paragraph 2 anasema hivi: Sabbath will be the great test of loyalty, for it is the point of truth especially controverted.
Controverted.
592 paragraph 1 anasemaje? Those who honor the Bible Sabbath will be denounced as the enemies of law and order. Wale wanaotunza Sabato hivi karibuni wanaenda kutangazwa kama ni maadui wa sheria na nini za nchi, as breaking down the moral restraint of society and calling down the judgment of God upon the earth.
Za nchi.
Hizi masaibu yanayofanyika zote hivi karibuni inaenda kulaumiwa kwako kwa sababu ya Sabato. Na kama tunashindwa kutunza Sabato sasa, tuna practice kupokea alama ya mnyama. Sabato haistahili kuwa mizigo, inastahili kuwa mibaraka. Inakuwa mizigo kwa sababu pengine hujaongoka. Maana vitu vya kiroho vinatunzwa na watu wa kiroho. Mungu alipeana amri mara ngapi? Mara mbili. Kutoka 20 na Mathayo 5, 6 na 7. Zote ni the Sermon on the Mount. Hello. Na vitu vya Mungu kwa wale hawajaongoka ni foolishness, ni upumbavu. Na katika asili ya mwili hauwezi kutunza mpaka uongoke.
Amen.
Ili tuitunze jinsi Mungu anavyohitaji, lazima tujisalimishe kwa Yesu, ili afanye kituo na anakili amri zake ndani. Sabato. Sabato. Wale watakaopokea muhuri wa Mungu lazima watunze Sabato. Maana Sabato ni ishara ya kile kilichofanyika ndani. Not all who keep the Sabbath watakuwa sealed. Si wote. There are some hata wale wanatunza Sabato who knew their master's will, but their works hazikuwa corresponding na hiyo kweli wako nayo. Tabia zetu haicorrespond na hiyo Sabato. Na hiyo Sabato. Sabato ni ishara ya wale waliokombolewa. It is a sign of creation and redemption. Na kama tuwaweza kutunza Sabato jinsi inavyostahili, tuwaweza kutunza amri zote.
Amen.
Vita ni dhidi ya Sabato. Anasema kwa volume 7 page 141. So volume 7 141. Volume 7 141. Volume 7 70 141. Anasema the substitution of the laws of men for the laws of God. The exaltation by merely human authority of Sunday in place of Bible Sabbath. Soma.
7G 177.
141.
Inasema the substitution of the laws of men for the law of God.
The substitution of the laws of men for the law of God.
The exaltation by merely human authority of Sunday in place of the Bible Sabbath is the last act in the drama.
The exaltation by merely human authority of Sunday in place of the Bible Sabbath is the last act in the drama. Kumbuka kuna the first act in the drama.
In the drama.
Ilifanyika wapi? Mbinguni. There was war where?
In heaven.
In heaven. Na hii vita ilikuwa ni dhidi ya amri za Mungu pale. This will be the last act in the drama.
Shetani anahitaji kuabudiwa kupitia kwa ibada ya Jumapili. Lakini Mungu ana watu anaohitaji waweze kubuild the walls. Wanaitwa the repairers of the bridge.
Of the bridge.
Maana bridge iliwekwa katika amri ya ngapi?
Ya nne.
Ni ya nne. Katika zama za giza. Satan thought to change times and laws.
And law.
Kuna amri moja inayohusika na saa. Ni amri gani?
Nne.
Eh?
Nne.
Ya nne. Ya saba? Ya Sabato. Mungu ametuita tukue repairers of the bridge. Tukishapata shilingi na maisha yetu imebadilika kwa sababu tumeipata. Now what do we do? Luka 15 ilisema kwamba akaita nani? Soma, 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 soma.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake.
Huwaita marafiki. That's evangelism. Evangelism. Maana tumeipata. Lakini kabla tuwaite, lazima sisi kwanza tuishi hizo amri, si ndio? Kitabu cha Ezra 7:10 nasemaje? Ezra 7 verse 10. For Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it and to teach. Ezra 17 nasemaje? Ezra ni ngumu kupata. Ezra 7:10.
For Ezra had prepared
For Ezra had prepared his heart to seek the law of God, to do it, and then teach in Israel
to seek the law of the Lord and to do it, and to teach in Israel statutes and judgments.
Kwa hivyo tukishalipata lazima tufanye nini? Hebu soma tena.
Ezra had prepared
Prepare his heart to seek the law of the Lord
to seek and to do it.
To do. Hawezi funza kile wewe ufanyi. Kwa hivyo tukipata hii shilingi lazima sisi kwanza ionekane kwetu. Alafu ndo tufundishe. So yakasema kwamba akaita manani? Marafiki. Na si marafiki peke yake, nani wengine?
Rafiki zake na jirani zake.
Na jirani zake.
Akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Akawaambia, furahini pamoja na mimi, nimeipata nimeipata Tena shilingi ile iliyonipotea. Je, umeipata? Nimeipata. Eh? Tumepata Sabato? Tunafurahia? Tunaita watu tukiwaambia umuhimu wa hiyo shilingi. Evangelism. Katika kitabu cha Yohana 10:16 anasema kondoo wengine. Kondoo wengine. Sio ninyi, kondoo wengine wale sio nini? Wa zizi hii. Ninao, si ndio? Sasa kama wako hapo, wako wapi? Wako wapi? Wako kwa hizo madhehebu zingine. Maana ni wachungaji ndio waliofanya nini? Waliowatawala. Lakini ni wa nani? Ni wa Yesu. Maana anasema kondoo wengine ni na wale sio wa zizi hili. Basi imenipasa nifanye nini?
Waite.
Kuwaleta. Sasa ukishapata shilingi unaita nani? Marafiki, majirani, si ndio? Wewe unao ama una? Umewaambia umeipata? Eh? Ushawaambia umeipata? Ufunuo 18:4 inasemaje?
Ufunuo 18:4 inasema,
Nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Tokeni. Tokeni kwake.
Kwake.
Kwa hivyo kuna watu wa Mungu wako kule, lazima waletwe. Sisi ndio tunastahili kuweza kuwaleta, maana tukiwaambia njoo, tumeipata. Mungu hana makanisa, Mungu ana kanisa lake. So wao wanatusubiri na tuliupata shilingi kitambo. Wengi wanakufa katika dhambi zao bila sisi kuweza kueleza kwamba shilingi tumeipata. Amina. Ndiposa Yesu akasema katika Luka 19:10 tulisoma, mwana wa Adamu alikuja kufanya nini? Kutafuta. Kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. So hawa wote lazima watafutwe na mwishowe lazima wapatikane. Maana tunashirikiana na Yesu kuweza kuwatafuta. Tunaelewa? Bwana anapenda kila mmoja. Unajua kila hatujaielewa wengi ni ya kwamba Mungu anachukia dhambi, lakini anapenda mwenye dhambi. Lakini sisi tunafanya vice versa, si ndio? Tunapenda dhambi, tunachukia mwenye dhambi. Mungu anapenda mwenye dhambi, kile anachochukia ni nini? Tena Mungu hakuji kuangamiza mwenye dhambi, anakuja kuangamiza nini? Dhambi. Na ikipatikana kwa wewe pia unaangamia. Lakini Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu, bali anahitaji mwovu aweze kugairi njia yake na abadilike. Asilimia kubwa wako hapa nje hawajui ya kwamba kuna shilingi tuliyopata. Sisi ndio tunafaa kuwafumbua macho waweze kujua. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 2:4. Timotheo wa kwanza 2:4 inasemaje?
Nasema kwa ambaye hutaka watu wote
Hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo nini?
waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kweli.
Yaliyo kweli. Kwa hivyo wapendwa, Bwana anahitaji kuweza kuokoa wote. Wote. Maana wote wamenunuliwa kwa dhamana ya damu ya Yesu. Na tukishalipokea lazima tuenende nje in aggressive evangelism. Tuwaambie tumeipata. Kazi ya evangelism si ya watu wa ordain peke yake. Wewe ukishaitwa, the unfortunate part ni ya kwamba si wote wameitwa. Unajua uchungaji leo ni watu wanaenda kwa sababu ya mshahara. Unajipeleka mwenyewe. Kitambo ilikuwa at least tunaona hii kitu iko kwako, tunakutuma kama gambo hizo sehemu unaenda. Lakini leo unajipeleka, ukipata D unajipeleka. Ukipata A unaenda udaktari, si ndio? Yaani tumechukulia kazi ya Mungu ni ya D, si ndio? Yeah?
Kazi ya Mungu, unajua sasa hii kuna pastors aina nne. Kuna wale wanahubiri tu, ujumbe wao tu ni social tu, ni kufurahisha tu, ni kufurahisha. Kuna wale wanahubiri ukweli lakini hawakemei dhambi. Kwa nini? Wanasafiri dunia nzima, so hawataki kukwaza watu.
Kukwaruzana.
Hawataki kabisa, hawataki. Maana anapanda ndege anaenda huku na kule. Kuna watu sampuli hiyo. Watu wako tofauti tofauti, lakini kuna wale Mungu ameweza kuwaita. Yohana alikuwa ordained na Mungu, si ndio? Nani aliordain Yohana?
Mungu.
In fact alikuwa anahubiri kwa pulpit za Wafarisayo?
Hakuna.
Hakuwa anapewa nafasi. Na tunaambiwa katika kitabu Fundamental of Christian Education, wanauliza hivi, ni nini kilichofanya Yohana kuwe maarufu? Alifunga masikio kwa mafundisho ya waandishi na Mafarisayo na akaifungua to the wisdom that cometh from above. From above. Leo tumekuwa na washiriki wanasema pastor sema, pastor amesema. Umesikia? Yeye achunguzi aseme imeandikwa. Pastor amesema, pastor amesema.
Alisema.
Na katika kanisa wacha nikwambie. Unajua pastor anafaa kuwa mkono ya washiriki na wazee. Yeye hafai kuwa boss. Lakini leo tumeweka wamekuwa boss. Unatayarishwa kwenda kuhubiri. Siku moja niliitwa mahali nikaenda nikahubiri. Saa 5 tunapojiandaa pale kwa room pale, pastor akaingia. Pastor akaniambia utasoma fungu sasa. Yaani nimegeuzwa mtu wa kusoma fungu na mimi nilikuwa nihubiri.
Mtu wa mkono.
Yeah. Sio ni kiburi.
Mtu wa mkono.
Hey, wamekuwa boss.
Pulpit ni yao.
Ni yao. Au na wadetermine nani anahubiri na nani hahubiri.